Haya, kama Dr. Emanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Ye, jamani ye, kama mnavyoona nimefika kwenye mkunazi, mmea wa mkunazi kama unavyoona, sio wa kuendea papara, na mbegu zake hizi hapa kama unavyoziona hizi hapa, sio wa kuendea kwa papara kabisa. Hizi hapa mbegu zake kama unavyoiona hii hapa. Aya, imedondoka, ngoja nitafute nyingine. Nyingine hii hapa kama unavyoiona hii hapa, huu hapa, huu hapa. Huu ndo mmea wa mkunazi, unauona vizuri, uangalie kwa makini sana kabisa kama unavyouona. Huu ndo mkunazi wenyewe jamani. Sasa kazi ni ndogo sana kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kidonda, wewe ambaye una kidonda cha miaka hakiponi, hakikauki, Kinaenda kinapona kinarudi, kinapona kinarudi. Sasa dawa yako ni hii hapa, mkunazi. Mkunazi unatibia magonjwa mengi sana, maradhi mengi sana. Lakini kama unavyoona pia kuna watu hapa washachukua dawa. Angalia, hebu onesha huku, njoo lete kamera huku ndani waone. Umeona huku kama unavyoona hapa tayari washachukua hapa, lakini sio hapo tu, hapa washachukua kama unavyoona. Sasa unavyofuata dawa hii kwenda kuchukua dawa kama unavyoiona, inatakiwa unakata tawi moja, unaenda kwa utaratibu, unalitoa maganda kwa utaratibu. Lakini ukisema uchukulie hapa hapa, lina asili ya miba. Ukilikuta kama hivi mimi nilivyolikuta, huwezi kulishika kwa papara, lina asili ya miba. Sasa wewe ambaye unasumbuliwa na kidonda, una kidonda kabisa hakiponi, kina muda mrefu sana, hakikisha unachukua majani. Kama huwezi kupata majani kama haya hapa, unaona, angalia navyo ya chuma, na ya chuma mdogo mdogo kama unavyoona, angalia kwa makini sana, unaona hii hapa. Sasa ukisha yapata, yapikiche namna hii, yapikiche au twanga kwenye kinu, vitu vidogo sana, simple sana. Usiweke kwenye blender. Blender kile ni kitu cha umeme, kitaharibu asili yetu. Kwa wewe ambao unataka kama kupaka, kitaharibu asili yetu. Wewe twanga, kama huwezi kutwanga, pikicha. Kisha ipikicha, paka kwenye kidonda chako. Kidonda chako ambacho kina muda mrefu, umeshapeleka hospitali, unataka kupelekwa mpaka wakakate mguu, wakakate mkono, Wakaunge nyama yako. Sasa fanya hivyo, paka, au kama huwezi kupaka, njoo mpaka kwenye gome lake, kama unavyoliona gome lake, katakata na panga yale magome, yakusanye vizuri, kayatwange. Ukisha yatwanga, Ukisha yatwanga paka, Paka. Lakini pia we ambaye una mguu unakusumbua, unaumwa kansa, Kansa inakusumbua, ni kidonda cha kansa hakiponi, huu hapa kama unavyouona ni kiboko sana, unamaliza moja kwa moja. Hakikisha unafanya hivyo. Dawa ni moja tu. Mimi ni Muha kutoka Kigoma. Kama unabisha, sisi hatujawahi kuwa na mpinzani yoyote kwa ubishi. Njoo tubishane kwa kitu uhalisia kabisa. Mimi sijawahi kufeli hata siku moja. Mimi mwenyewe mbishi vile vile. Kwa hiyo sasa kama unanibishia, njoo tubishane, tuwekeane, lete na mgonjwa kabisa, alafu nampeleka kwenye mti wenyewe na mpaka dawa nakuwa namleta hapa hapa. Alafu utakuja kuniambia wewe ambaye unabishana na mimi. Sijawahi kufeli hata siku moja. Dokta ni mmoja na sijawahi kufeli, na nawaonesha, nawafundisha, na sichoki kuwafundisha mpaka kesho nawafundisha. Ni uhakika wa 100%. Sisi ndo wale ambao tumelisi, tofautisha kulisi na yule anayejifunza kupitia mimi ni tofauti sana jamani. Angalieni video hii, sijawahi kukopi hata siku moja. Sasa wewe kazi ni moja, wewe kazi yako tumia dawa ili upone. Hakikisha una follow account hii, share video hii, lakini pia usisahau kuwa kwa mawasiliano zaidi una uwezo wa kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa namba ya 0765 37 241. Utanipata WhatsApp kawaida, tuma SMS. Dawa unaagiziwa mikoa yote mpaka nje ya nchi. Kwako kazi ni kwako tu. Unahitaji dawa au unataka uendelee kuumwa?
Unahitaji ufike mwenyewe kwenye mmea au unahitaji nikutibie mimi? Haya, sasa kazi ni kwako, dokta ni mmoja. Haya, mmea ni huu hapa.